Ni katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Kiamua.
Waliinywesha kikombe cha uchungu na maumivu makali, wakachukua nafsi zetu wakazigonga misumari. Walitunywesha kikombe cha uchungu na maumivu makali.
Wakristo wakakusanyika mahala hapa katika ibada ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Ibada yaliyokiongozwa na mchungaji Abednego Moli katika malengo na madhumuni ya kuhakikisha kwamba Yesu Kristo amefufuka mioyoni mwetu.
Na afufue mambo yako yote yaliyokufa, mashamba yako, biashara zako, maisha yako yote, watoto wako, mume wako, mke wako. Kuna ufufuo ndani ya Yesu.
Wakristo wamehimizwa kukaa katika imani na kushiriki katika ibada, neno la Mungu likidokeza kuwa kuna matumaini ya kufufuka upya kwa aliyekaa ndani ya Kristo.
Wokovu ukiingia ndani yako unakuwa hai tena. Haleluya! Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba unazaliwa upya. Haleluya! Unazaliwa upya, na kiumbe chochote kikizaliwa upya kinakuwa na nguvu, kinakuwa na uwezo, na aliyekizaa anaona matumaini. Hivyo basi, kama umeokoka, Yesu anatazamia matumaini na mambo makuu yafanyike juu ya maisha yako. Haleluya!
Katika kujisitiri na kukaa katika imani, Wakristo wamehimizwa kutubu dhambi na mambo vizuizi katika ufufuo wa Kristo kama vile usherati na majivuno.
Ewe Mungu wangu. Mungu awe kama mwanadamu. Mwanadamu ukigairi hawezi kukusikiliza, hata mnaweza semeana na abebe na moyo, lakini Mungu ukitubu anakusamehe na kukuondolea dhambi yako. Haleluya! Anakusamehe na kukuondolea shida yako, na sasa ya uburudisho ya baraka yanashuka na kuja katika maisha yako. Hivyo basi, wacha ukamtumie ukatubu mbele za Bwana kutoka moyoni, ili Kristo afufuke.
Haleluya. Amina. Amina. Amina.
Fredrick Wambua, Undugu TV.